Kwa hiyo tukabuni mradi ambao unaweza kuingiza mapato kwa haraka. Kwa hiyo ndio maana huu mradi huu tulijenga ndani ya miezi 4 ili ukamilike. Ili sasa huku mbele ndio maana alikuwa anazungumza mhandisi hapa, hapa mbele tunataka kujenga jengo la ghorofa, lakini kutakuwa jengo jingine kama hili tena. Alafu tuna jengo la ghorofa. Ili sasa majengo haya mawili yawe na watoto wa kike na watoto wa kiume. Alafu tujenge jengo la ghorofa kulingana na market, tuangalia wapi wanaokuja zaidi, hilo tuangalia watu wanaokuwepo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tulikipangilia kwa ajili ya maendelezo. Kwa maendelezo ya maana makadirio ya ujenzi mradi mwingine yapo kwa maana ya hostel. Sasa tunaangalia tumalize kwanza ili tuweze kuendelea kwenye jambo jingine.
Sisi tunawapongeza katika ubunifu, lakini mnajenga kwa weledi upi au kwa manufaa yapi? Sasa hilo ni jambo lingine, lakini tuseme tu kwamba fedha hizi zinazotumika lazima ziendane na thamani halisi ya jengo. Nikisema milioni 164, na ndio maana mwingine ameuliza hapa mwenezi kwamba mnatarajia kupata kiasi gani na kwa muda gani, kwa sababu wakati huo mtakuwa mnarudisha kwanza labda gharama tu ya ujenzi hapo, baadaye ndio mnaweza kupata kama faida, maana si ni mradi. Kwa hiyo ni vizuri kuendelea halmashauri kuendelea kubuni vyanzo vingine vingi ikilinganishwa na maeneo mengine, na hili huwa tunalisema kwamba ukienda maeneo mengine, tunatolea mfano kama Dodoma, unaona miradi yao mikubwa sana ambayo imefanyika kwa kuonekana. Kwa na sisi kama chama tungetamani endeleeni kubuni miradi mikubwa mizuri ambayo itakiingizia mapato mengi halmashauri ya jiji la Mbeya, tukompete na halmashauri ambazo zinafanya hivyo hiyo miradi mikubwa. Kwa hiyo sisi kama chama tungekuelekeza mkurugenzi na mstahiki meya muendelee kuwa wabunifu zaidi. Wabunifu zaidi, miradi mikubwa iendelee kuonekana ndani ya jiji. Hili ni jiji. Ni jiji liko usoni. Kwa hiyo tungependa muendelee kuwa wabunifu zaidi na miradi iendelee kuwa mikubwa, na wakati mwingine mnatushirikisha hata sisi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hayo ni maelekezo yetu sisi kama chama. Mama Samia anatoa fedha nyingi, sasa ni sisi na fedha zingine mtumia mapato yenu ya ndani, jambo ambalo na sisi tunawapongeza. Lakini sasa katika mapato yenu ya ndani hayo bado ni fedha ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo endeleeni kuwa wabunifu zaidi, kubuni miradi mikubwa mizuri ambayo watu wakija na wenyewe waje kujifunza, waseme tuende tukajifunze Mbeya. Sio kila siku sisi tunatoka kwenda kujifunza sehemu nyingine.
Sawa.
CCM oyee. Asanteni sana.